Naam, msikilizaji wa 97.4 Jamii FM Radio, bwana karibu sana, karibu tena, karibu sana tuweze kwenda pamoja katika kipindi ambacho tayari toka juzi nakumbuka siku ya Ijumaa ilikuwa kifanyiki, lakini hatukupata nafasi hiyo kulingana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu, lakini bwana leo imefanikiwa na hasa tunahakikisha tunakufahamisha mambo mengi sana, na tukiwa kikubwa zaidi ambacho tunazungumzia ni hasa zimebaki siku 9 kuelekea kwenye sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2020 na 2022, na ikiwa ni sensa ya 6 kama sikosei. Na kama tulivyokujuza kwamba tutakuwa na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye tutazungumza mawili matatu kuhusiana na sensa ya watu na makazi, lakini pia matayarisho ya sensa mkoa wa Kaskazini Pemba upoje hasa. Kwa yote haya tutazungumza kwa pamoja na tutajadili kwa pamoja zaidi kupitia 97.4 Jamii FM Radio ambapo unaendelea kusikiliza. Lakini pia na wewe una nafasi nzuri ya kuweza kuchangia au kushiriki katika kipindi hiki kwa kuuliza swali, lakini pia kuandika meseji kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza kwa siku nzima ya leo. Na katika kipindi hiki siko peke yangu, nitakuwa na bosi wangu Ali Masudi Kombo hapa. Tutazungumza kwa mapana na tukiwa na mgeni wetu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbarouk Khatibu, ambaye tutazungumza mengi na tayari kashafika kwenye studio zetu za 97.4 Jamii FM Radio. Bwana karibu sana, najua si mara kwanza, ni siku nyingi anakuja na leo karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji, kwanza kabisa nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana waandishi wa habari wa Radio Jamii FM Micheweni kwa juhudi kubwa ambayo mnaichukua siku hadi siku, ambayo lengo hasa ya redio yetu hii ni kuelimisha na kuwapasha habari wananchi, lakini pia kujua nini kinaendelea ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Kwa upande wa leo ambapo tumefika hapa, niseme kwamba leo tarehe 14 mwezi wa 8 2022 tumefika hapa kwa lengo la kuwaelimisha wananchi ambayo ndio jamii ya mkoa wa Kaskazini Pemba na kwa wale ambao wanatusikia nje ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Naam, wakati tunaendelea na ni utambulisho huo ambapo ameweka kidogo utangulizi na mambo mengi ambayo tutazungumza. Ali Masudi, naona mambo umemsikia tayari, tupo naye mkuu wa mkoa na tutazungumza mengi sana. Nadhani tuna saa nzima la kuweza kuzungumza kwa upana zaidi, hasa tunapoelekea kwenye sensa ya watu na makazi. Watu wamejiandaa katika maeneo mbalimbali na tumeshuhudia viongozi lakini pia wanasiasa wameweka mguu kuhakikisha wanawahamasisha wananchi kuelekea kwenye sensa ya watu na makazi, wanashiriki hasa ule usiku wa kuamkia tarehe 23.
Kabisa.
Yaani 22 unakuwepo, 23 unaamka kwenye sensa yenyewe.
Sensa.
Tunaelekea hivyo.
Kikubwa kwa sababu kwa mtu ambaye umenitaja, mimi ni mtu ambaye amenilea. Kunilea mimi, nimeona sasa kwamba na hajawahi kufeli. Kwa hivyo watu wengi wanafahamu tukimzungumzia Salama wana kama umemzungumzia Ali. Kwa hivyo na vitu vingi ilikuwa tunashauriana na ndio tukapiga hatua. Na kwa vile bado tunaendelea, naona sensa mara hii tutaongoza katika mkoa wetu. Kwa hivyo sio sensa tu, mfano mambo mengi umeona, hata elimu mkoa unakwenda vizuri. Kwa hivyo mimi huwa sizungumzi sana tukiwa pamoja na yeye.
Tukianza moja kwa moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa tukishuhudia mambo mengi yakizungumzwa, lakini pia mmeanzisha mabonanza mengi, walisha nyingi kuhakikisha mnatoa elimu. Kwanza kabisa pengine hali ya mkoa ipoje hasa katika kuelekea siku ya sensa ya watu na makazi ambazo zimebaki siku 9 tu?
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji nianze kwa hili swala lako ambalo unalisema kwamba je, hali ya mkoa ikoje kwa sasa kuelekea matayarisho ya sensa. Kwa jumla hali ya Usalama katika mkoa na hali ya kisiasa katika mkoa iko vizuri. Na sasa hivi tumeimarisha ulinzi na usalama katika mkoa wetu ili kuona kwamba wananchi wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini kwa upande wa hali ya kisiasa tunafahamu kwamba kila mmoja kwa sasa ye mwenyewe anaona mashirikiano makubwa yaliyopo kati ya vyama vya siasa na serikali ya mkoa. Na kwa kiasi kikubwa shughuli zetu tunazifanya kwa pamoja, na wananchi na wao wanaunga mkono serikali yao na kuhakikisha kwamba kila mmoja anaendelea na shughuli zake katika chama chake bila ya bukta wala matatizo ya aina yoyote. Na kwa kipindi chote hichi niseme kwamba hakuna mwananchi yoyote ambaye amebuguziwa kwa suala zima la kisiasa. Lakini pia niseme tu kwamba kwa sasa uchaguzi umeisha na viongozi wote ambao wamo katika majimbo, wamo katika wadi, lakini kwa upande wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, makatibu tawala, mawaziri wote wapo katika nafasi zao kwa sababu ya uteuzi wa Mheshimiwa Rais, lakini pia na uchaguzi ule ambao umefanywa na wananchi katika kipindi cha mwaka 2020. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwamba kwa mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kwamba kwa sasa hali ya usalama iko vizuri, lakini hali ya siasa pia iko vizuri kwa sababu viongozi wa vyama vya siasa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana katika kuleta maendeleo. Lakini pale ambapo kunakuwa kuna mguso wa aina yoyote, basi serikali ya mkoa inakaa na viongozi wa vyama vya siasa ili kuona kwamba tunatatua changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza katika mkoa wetu. Hilo ni jambo la faraja kubwa sana na ni jambo la mafanikio makubwa. Kwa kiasi kikubwa sisi wenyewe tunasema kwamba mkoa wa Kaskazini Pemba kazi iendelee kwa kuleta maendeleo ya kiuchumi, ya kijamii, kisiasa na mambo mengine ambayo wanayahitaji wananchi.
Katika upande wa sensa nao ipoje?
Kwa upande wa sensa tuseme tu kwamba kwa sasa wananchi tunaendelea kuwaelimisha, na matayarisho ambayo tunayafanya ni kuhakikisha kwamba kila kundi linajenga uelewa, na uelewa huu ambao kwa sasa kila mtu tunataka imfike hii taaluma. Na katika kumfika huko tumeyafanya mafunzo na kuwahamasisha na kuwashajihisha wananchi wa makundi mbalimbali, wakiwemo wazee, lakini pia kwa kufanya mikutano ya hadhara katika maeneo tofauti ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba kupitia mabonanza, lakini pia kupitia shughuli za kitaifa. Kwa mfano kama juzi tulikuwa na shughuli ya vijana ambayo tulikuwa tunaadhimisha, tunafanya maadhimisho, tulizungumza masuala ya sensa. Lakini na mabonanza mbalimbali tumefanya mikutano hii kwa ajili ya kuelimisha wananchi. Lakini pia niseme tu kwamba nachukua fursa hii kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Micheweni na Mkuu wa Wilaya ya Wete kwa kuendelea kufanya kazi ya ziada kwa kuwaelimisha wananchi katika maeneo mbalimbali. Ni mwezi tu uliopita kwamba tulikuja katika wilaya ya Micheweni na kukutana na makundi mbalimbali ikiwemo makundi ya vijana, wazee, walemavu, lakini na wananchi wa kawaida, ili kuona kwamba na wao wanafahamu azma ya serikali kuona kwamba kila mmoja anahesabiwa. Na niseme tu kwamba wananchi wachukue juhudi kuona kwamba mwaka 2012 wananchi wengi walikataa kuhesabiwa, na madhara yake yalikuwa ni makubwa sana, kwa sababu wananchi walihitaji maji, lakini kwa vile walikataa kuhesabiwa, ilionekana kwamba bomba la inchi 6 ambalo lilikuwa ndio mahitaji ya wananchi kwa sasa, walipelekewa bomba la inchi 1.5 kwa sababu ya kutokuwa na hesabu katika maeneo. Lakini pia tunaona kwamba huduma za umeme, maji, vituo vya afya kwa sasa tuone kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ameelekeza nguvu zake kisiwa cha Pemba kwa kuimarisha mambo mbalimbali yakiwemo masuala ya kiuchumi, kujengwa kwa viwanda mbalimbali, ambapo kwa sasa tuna viwanda viwili pale Chamanangwe. Lakini na kiwanda chengine kinaendelea na ujenzi kwa sasa, hatua ya awali imeanza kuwekwa kiwanda cha mwani ili kuona kwamba wakulima wa mwani na wao wananufaika kwa kile kilimo ambacho wanakilima, lakini pia kuweza kupata kipato kwa kuweza kuona kwamba biashara yao ambayo kipindi kirefu ilikuwa haina soko. Lakini kwa upande mwingine niseme Mheshimiwa Rais amejenga shule mbalimbali zikiwemo za gorofa, jambo ambalo zamani ilikuwa haikuna mashule ya gorofa ambayo wanasoma watoto wa primary. Shule za msingi ilikuwa ni wanafunzi kukaa chini, lakini pia na madarasa pia yalionekana kwamba hayatoshi, wanaingia zaidi ya mikondo mitatu. Lakini tumejikita zaidi kuona kwamba kwa sasa wanafunzi wanaingia katika mikondo mmoja, lakini kwenda mikondo miwili. Na tumefika pahali pazuri. Lakini kama hospitali tunaiona hospitali ya wilaya Micheweni, lakini pia na hospitali ya wilaya Wete ambayo iko pale Kinyasini. Lengo ni kuona kwamba huduma zote zinaelekezwa katika wilaya ili kuona kwamba wale wagonjwa wetu ambao watakuwa na shida basi waweze kupata huduma katika maeneo yao.
Sasa kwenye hili niseme kwamba kasoro hizi ambazo ziliweza kujitokeza kwa mwaka 2012, tujipange zaidi, wana mkoa wa Kaskazini Pemba, wana Micheweni, wana Wete, tuhakikishe kwamba hakuna mtu ambaye atabaki katika siku hiyo ya tarehe 23 akakataa kuhesabiwa. Serikali imejipanga kuona kwamba hali ya mkoa kwa sasa kila mmoja atoe mashirikiano ili kuona kwamba mashirikiano haya atakayoyatoa ni maendeleo ambayo yatapatikana ndani ya jamii yetu, ndani ya familia yetu, ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu kwa ujumla.
Na mheshimiwa, umezungumza mambo mengi sana na umetufumbua macho, lakini pia kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mkoa wa Kaskazini Pemba. Mheshimiwa Salama, mwaka huu 2022, na hii ni sensa ya 6 kama sikosei, kufanyika kwa tangu kupata uhuru, na sasa sensa hii ni ya aina yake na inatumia vishikwambi na nini, na mafunzo yamekuwepo ya siku nyingi sana, na pengine sasa na vishikwambi hivi vinasapotiwa au vinasaidiwa na anwani za makazi. Katika mkoa wa Kaskazini Pemba tumekuwa tukishuhudia maeneo yana majina, lakini kuna baadhi ya maeneo hayana majina. Kwa hii itawasaidiaje watu wa sensa, na maanisha makarani ambao tunatarajia tarehe 23 kuwa wapo kazini, watafanyaje hasa kwa kuhusiana na hili ambalo linaendelea?
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji ambao wanatusikiliza, kwanza nichukue fursa hii kuishukuru sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa maamuzi sahihi kwa kushirikiana na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maamuzi ambayo wameyafanya ya kufanya sensa katika taifa letu la Tanzania. Kwa upande wetu tuseme kwamba nikiri kwamba hii ni sensa ya 6 kwa mujibu wa maelekezo ambayo tumeyapata, lakini pia kwa mujibu wa hatua ambazo zimechukuliwa ili kuona kwamba sensa hizi awamu ya kwanza ambayo ilifanyika tuliona kasoro zake, lakini sensa ya pili ilionekana kasoro zake, sensa ya tatu mafanikio yalipatikana, lakini pia na changamoto zilizoonekana, lakini mpaka kufika hii sensa ya 6 tunakwenda kwenye suala zima la kutumia dijitali, ambayo sensa zilizopita ilikuwa tunatumia zaidi makaratasi.
Makaratasi.
Kwa hiyo kwenye hili ina maana kwamba hata ule muonekano wa sensa ya mwaka huu ina maana kwamba matayarisho yametayarishwa makubwa sana, lakini hata ule mchakato wa kutafuta makarani ambao watafanya hii kazi tulichukua hatua ambayo itaweza kutusaidia sisi wasimamizi wa mikoa kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba sensa hii kila mmoja anafanya wajibu wake na anatekeleza wajibu wake kwa maelekezo ambayo yametolewa na serikali. Lakini pia katika mkakati huu ni kuhakikisha kwamba masuala mazima ya watu ambao wako katika maeneo mbalimbali, hasa maeneo ambayo yametengeka, waweze kufikwa. Sasa kwa mfano kama hichi ambacho umesema kwamba matumizi ambayo yalitumika kwa sensa zilizopita tulikuwa tunatumia makaratasi, lakini kwa sasa tunatumia kitu ambacho kinaitwa kishikwambi. Mafunzo haya tayari yameendelea na kesho itakuwa ni siku ya 16. Na zaidi kwamba tayari wamefundishwa mafunzo haya makarani waweze kuwakabili wananchi wote, akiwemo kwamba mtu huyu ni bubu, basi waweze kumfahamu maelezo anayoyatoa. Lakini kama ana ulemavu wa aina yoyote hatakiwi kubaguliwa kwa ulemavu wake, na yeye lazima ahesabiwe. Na hili nitoe wito tu wananchi kwamba tusiwabague watu, tuhakikishe kwamba yoyote ambaye yumo ndani ya familia, yumo ndani ya kaya, anahesabiwa bila ubaguzi wa aina yoyote, kusema mimi nina watoto watatu lakini mlemavu sikumtaja, au na watoto watatu mtoto wa kike sikumtaja. Hilo ni jambo ambalo sisi tunatakiwa sisi wenyewe wananchi kuwa tayari kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa sahihi ndani ya kaya zetu. Na kwa upande mwingine niseme tu kwamba walimu ambao wanawafundisha hawa makarani wetu ni walimu ambao tayari walishapata mafunzo ambayo kwa kiasi kikubwa sisi wenyewe kama serikali ya mkoa na wilaya tumejiridhisha juu ya mafunzo yao. Kwa sababu mimi nilibahatika kwenda kufungua mafunzo haya, tayari tulizungumza misingi ya kimaadili, lakini kuhakikisha kwamba hawa makarani ambao sasa wanapewa mafunzo basi na wao wanahakikishwa kwamba mafunzo haya yanawafikia Kwa uweledi zaidi, ili wakifanya kazi hizi basi ziwe za urahisi zaidi. Na mafunzo haya yamo katika aina mbili. Kuna mafunzo ambayo wamefundishwa darasani, lakini na kwa sasa tayari wameingia mitaani kwenda kwenye kaya, na wanafikiria kwamba kwa wale waliofika watakuwa mashuhuda kwamba tayari wameanza kufanya majaribio ya kwenda kutumia kishikwambi, lakini pia na masuala mbalimbali ambayo yanatakiwa katika madodoso haya. Na jengine la msingi ambalo niliseme tu kwamba pia makarani hawa sasa hivi wamefanyiwa testi mbalimbali ikiwemo leo ni testi ya 3. Kwa hiyo testi hizi zinatuonyesha sisi kwanza kufanya tathmini, kuona kwamba uwezo wa makarani wetu, lakini pia uhalisia wa ile kazi ambayo wanaifanya, lakini pia kujua nani ambao wako katika kundi la mwisho. Kwa hili itatusaidia sana sisi, kwa sababu niseme tu kwamba leo tuko hapa katika Radio Jamii kuwaelimisha wananchi na wale ambao bado hawajapata hii taarifa waweze kupata taarifa. Nikiri kwamba kuna maeneo yako makando kando kabisa, ni maeneo ambayo yametengeka. Tuwahakikishie kwamba watoe mashirikiano na makarani wetu watakapofika basi na wao watoe mashirikiano ili kuona kwamba hii kazi inakuwa nyepesi, lakini kila mmoja anahesabiwa.
Na mheshimiwa, umeendelea kutoa zile faida ambazo za sensa ambazo zitapatikana, lakini tuje kwenye mfuko wa jimbo, kwa sababu kuna majimbo yanapokea mfuko wa jimbo tofauti tofauti. Tukiulizia tunaambiwa ni kutokana na idadi ya watu. Kwa hivyo hichi na hichi, kama watu watakuwa wengi jimbo la Micheweni wanaweza kupata milioni hata 100. Inakuwaje hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji nichukue fursa hii kuwaeleza wananchi kwamba suala la kuhakikisha kwamba wanahesabiwa ni mkakati wa mkoa wa Kaskazini Pemba, lakini ni mkakati wa Zanzibar kwa ujumla na Tanzania kwa ujumla. Kwenye hili niseme kwamba nakiri kwamba idadi kubwa ya watu ambapo walikataa kuhesabiwa katika kipindi cha 2012, madhara ambayo yalijitokeza katika mifuko ya jimbo ni kama haya yafuatayo. Tukiangalia jimbo la Wete, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Wete anapokea fedha za mfuko wa kuchochea maendeleo ambayo tunamezoea kuita mfuko wa jimbo zaidi ya milioni 50. Lakini ukija kwenye majimbo, kwa mfano jimbo la Micheweni, pengine akizidi basi amepata shilingi milioni 20. Kwa hiyo ina maana kwamba ukilinganisha kwamba kwa kila mwaka, ina maana kwamba 20 hizi ambazo anazipata ukizidisha kwa miaka 12, kwa miezi 12 ambayo ni kwa mwaka mmoja, kwa miaka ambayo watakaa pale miaka 5, ina maana kwamba kila mmoja anatathmini kwamba anayepata 20 na anayepata 50 ni vitu viwili tofauti. Na haya yote ndugu zangu yamekuja kwa sababu sisi wenyewe hapo awali tulikuwa uelewa wetu ulikuwa ni mdogo. Na jingine ambalo mimi niseme kwamba hata haya majimbo yangeweza kuongezeka kwa sababu ya idadi ya watu, au hata tungeona kwamba shehia zingeweza kuongezeka kwa idadi ya watu, lakini yamepungua kwa sababu watu kulikuwa kuna upungufu mkubwa wa kulinganisha na mahitaji na malengo ya serikali kama ilivyokuwa yanaelezwa. Na kwa upande mwingine niseme kwamba hata hii tofauti inaonekana baina ya jimbo la Wete na majimbo mengine. Sisi tuna majimbo 9 ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Lakini jimbo ambalo la Wete watu waliohesabiwa, kwa sababu lile ni jimbo la mjini, wanapokea fedha nyingi, na hata ukilinganisha maendeleo ambayo yanapatikana katika jimbo la Wete ni tofauti na majimbo mengine. Lakini haya yote yametokana na uelewa, na uelewa ulikuwa ni mdogo. Tunawahamasisha kwa sasa, ndio tumefika hapa kuwashajihisha na kuwahamasisha wananchi washiriki kwa wingi, kwa sababu mfuko wa kuchochea maendeleo ambao tumezoea kuita mfuko wa jimbo ukiwa wamehesabiwa, fedha zile zikiwa ni nyingi, maendeleo yale yatafika kwa haraka. Na kama tunavyoona kwamba msisitizo wetu ni kuhakikisha kwamba wanatoa vipaumbele vya wananchi ili kuweza kuwafanyia maendeleo wananchi. Tuna suala la shida ya maji, wapeleke maji. Lakini sasa kwa mfano eneo letu ambalo zaidi ya shehia 6 ndani ya jimbo moja halijapata maji, mbunge hata akipata milioni 20 hawezi kutekeleza hili kazi. Lakini yule ambaye yuko Wete akitolewa milioni zake 58, akisema kwa mara ya pili, mwaka wa pili anatoa tena milioni 58, anafika mbali ukilinganisha na huyu ambaye anapata milioni 20. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba suala lako ambalo umezungumza juu ya suala zima la mifuko ya jimbo, hata hawa wabunge wenyewe, wawakilishi wenyewe, madiwani wenyewe wawe mstari wa mbele kuwahamasisha wananchi ili waweze kujitokeza kwa wingi. Faida yake ni hii ambayo tunahitaji sasa.
Na wakati ukizungumza hivyo faida na kutokana na fedha za mbunge ambazo anapatiwa kulingana na idadi, pengine kigezo kikubwa kikawa ni idadi ya watu. Na pengine sasa tumeshuhudia viongozi wakisema kwamba sensa ya mwaka huu inapewa nguvu na anwani za makazi, na maana kufikiwa kwa vile vijiji ambavyo vilikuwa havina majina wanafika kulingana na pengine GPS za maeneo yale. Tunaona maeneo mengine hayajawekwa majina. Vipi hili? Watafikaje haya? Mtawaandikia mkononi au vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji, prosesi hii ya kuweka majina ya mitaa inaendelea kwa sababu huu ni mpango endelevu kama tunavyofahamu. Tunasema kwamba kwa sasa tunaendelea, tumetoka katika maeneo ya miji tunakwenda sasa katika maeneo ya vijiji. Na mkiangalia katika maeneo tofauti unakuta kwamba tayari posti zile zilizowekwa tayari zina majina ya mitaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wananchi waendelee kuwa na subira kwa sababu tunaendelea na hii kazi. Na hili niseme kwamba msimamizi ni mkuu wa mkoa ambaye yuko katika eneo alilopata mamlaka ya uteuzi, ndiye msimamizi wa masuala haya. Kwenye hili naendelea kulisimamia kwa sababu kama tulivyoona kwamba nyumba zote zilitakiwa ziwekwe namba. Huu utakuwa ni mpango endelevu. Tumeanza nao, kulikuwa na watu bado nyumba zao walikuwa hawajajenga, wamekamilisha kujenga, nyumba zinawekwa namba. Na ikijitokeza leo kabla ya siku ya sensa, tutaweka namba ili kuhakikisha kwamba yule mtu anafahamika. Na hii anwani ya makazi, ndugu zangu, niseme kwamba ni faida. Zamani mtu ulikuwa unamwambia we njoo mpaka kwenye muembe mkubwa, kwenye mnazi mrefu. Minazi mirefu iko mingi, miembe mkubwa uko mingi. Lakini sasa hivi unamwambia we njoo mtaa wa Sebudawa. Ukifika pale nyumba namba 156 ndipo ambapo utatukuta. Akifika pale inakuwa ni rahisi, jamani, nyumba namba 156 ile pale. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kihuduma. Na kwa mfano kuna tatizo la aina yoyote, mtu anataka huduma. Kwa mfano kama sasa hivi tuna mobile. Kwa hiyo kama ni mobile benki, kuna mobile ambazo tunatumia gesi, mobile ambazo mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Inakuwa ni rahisi hasa yeye yule mtu kuweza kupatikana kiurahisi kuliko yale mambo ambayo yalishapitiwa na wakati, ambao wewe unamwambia mtu njoo kwenye huu mnazi mrefu, pengine minazi mirefu anauliza tena, nishafika hapa kwenye mnazi lakini siku hujafika mpaka utakaponikuta mie. Hasa hii alama hii ni alama ambayo kiasi fulani ilikuwa ni ya usumbufu, na watu walikuwa wanafika pahali mpaka mtu anakasirika kwa sababu anaambiwa wewe njoo njoo tu hujafika. Lakini njoo mbele.
Njoo mbele tu.
Kwa hiyo akaenda mbele na anaambiwa tena njoo mbele. Wengine wanaona mi yote ya nini bora hata nirudi. Kwa hiyo wanakatisha safari. Lakini sasa akiambiwa njoo kwenye namba 186 Sebudawa, akienda na kikuta kiposi ile ambayo ina jina la Sebudawa, anajua huu ndo mtaa wa Sebudawa. Namba 186, anakwenda kwenye namba 186 na inarahisisha hata utoaji wa huduma unakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu inajulikana idadi za nyumba zilizopo. Tunajua kwamba watu walifika pahali kwamba sasa hivi wanafika mahospitali ni muda wa wiki moja wiki mbili, wanaambiwa dawa zimeisha, kwa sababu idadi ya watu wengi walitumia dawa za watu. Wanatumia dawa za wenzi wao, wale ambao hawakuhesabiwa ndio wanaokwenda kuchukua dawa. Idadi ya watu wale ambao wamehesabiwa wakifika pale wanakuta dawa zimeisha. Sasa ni mambo ambayo sasa ni kipaumbele kuwashajihisha wananchi waone kwamba suala hili ni la kimaendeleo, si suala la kisiasa wala suala la kidini wala la kijinsia. Hili ni suala la maendeleo.
Msikilizaji, endelea kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba 0779974974 na ziona jumbe hizo ambazo umeweza kunitumia, lakini pia umeweza na tulikuwa tunaweka mambo sawa. Msikilizaji, kupitia namba 0779974974 ndiyo namba ya kuweza kunipigia au kunitumia ujumbe mfupi wa maandishi. Naziona hizo meseji ambazo tayari umeweza kunitumia, lakini baadaye tutakuja kuzisoma meseji hizo ambazo umeweza kututumia msikilizaji, na nikupongeze sana wewe ambao umetenga muda wako kuweza kusikiliza. Na pengine Mheshimiwa Bi Salama tumekuwa tukishuhudia, lakini pia mkoa huu wa Kaskazini ni miongoni mwa mikoa ambayo tayari iliwekwa kwenye orodha ya sensa ya majaribio, lakini ikaonekana kufanya vibaya na inasemekana kwamba ndio watu wako namba moja kusema kwamba hawapo tayari kuhesabiwa. Hili nalo vipi, unalisemaje? Na ulikuwa kwenye tathmini ilikuwa mkoa wa mwisho huu?
Ni kweli, lakini sasa niseme kwamba jitihada hizi ambazo zinachukuliwa na serikali, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini kwenye hotuba za Ijumaa, lakini pia kwenye madhehebu ya dini tofauti, Wakristo tumewataka kwamba wawaelimishe wananchi. Na kazi kubwa ambayo tunaifanya hichi kipindi cha mwisho zaidi, kwamba tutakuwa kwenye maeneo ya wananchi zaidi ili awe hakuna mtu ambaye hajapata uelewa wa kiasi hicho. Lakini pia tuseme kwamba yako mambo ambayo pengine yalisababisha watu pengine kutokuwa na uelewa. Hata siasa zetu tuliseme kwamba siasa nazo zilikuwa ni chanzo cha watu kuto kuhesabiwa.
Zimechangia.
Lakini kwa sasa niseme mashirikiano makubwa ya kisiasa yapo kati ya vyama vya siasa, mashirikiano ni makubwa sana. Lakini pia nimesema kwamba viongozi wa dini wako mstari wa mbele katika kuwahutubia wananchi kwenye misikiti pamoja na makanisa, kwa sababu sisi tuko watu wa madhehebu mawili, kuna Waislamu, kuna na Wakristo. Tayari viongozi wote wako mstari wa mbele katika hili, na niseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika ziara yake amekuwa akilizungumzia sana suala la sensa. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, tumekuwa tukilizungumza sana suala la sensa. Na tunasema hivi kwa sababu sensa ni haki ya mtu. Sensa ni haki ya familia, ni haki ya kaya na ni haki ya kikatiba. Lakini pia dini zote zinaeleza umuhimu wa sensa. Tumeelewana vizuri. Na madhara ya watu ambao hawatoweza kuhesabiwa, waelewe kwamba kasoro zitaonekana hapo baada ya kuhesabiwa kwa sensa. Na niseme kwa mfano ndugu zetu wa Shumba mjini. Nasema hivi kwa sababu ni kwetu. Shumba mjini watu mara nyingi wanaondoka pale kuelekea Mombasa. Tumbe wanaondoka pale kuelekea Mombasa. Makangale wanaondoka pale kuelekea Mombasa. Kiumbuyuni wanaondoka pale kuelekea Mombasa. Maziwa Ng'ombe wanaondoka pale kuelekea Mombasa. Haya maeneo Gando na maeneo mengine, mimi nilichokuwa naomba kwamba watakapokuwa hawapo katika lile eneo, tayari kasoro hii itakuja kujitokeza pale wakati wa utoaji wa huduma. Lakini pia tuseme tu kwamba wao wawe mstari wa mbele kuhakikisha, ndugu zangu wa Makonde wanasema chonde chonde, Na tunaambiwa aliyekuwa hana mjomba ajijombaze. Na waomba sana wajomba zangu, na waomba sana ndugu zangu, wazee wangu, watoto wangu, tuhakikishe kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 tunabakia katika maeneo ambayo tutahesabiwa. Na mtu yoyote atahesabiwa katika eneo ambalo amelala usiku wa kuamkia tarehe 23. Kwa hiyo wewe kama utakuwa uko Kilifi, utahesabiwa Kilifi, hutohesabiwa Shumba mjini wala Makangale wala Kiumaziwa Ng'ombe wala Konde. Utahesabiwa kule eneo ambalo uko kule. Sasa hesabu yako wewe pale ikiwa haipo, mahitaji yako ya maji yatakuwa nayo yana kasoro, kwa sababu kama watu walitakiwa wapate bomba la inchi 6, wataendelea kupata bomba la inchi 1.5 kwa sababu ya idadi ya watu waliopo pale. Hata huduma za dawa tunaona sasa hivi. Kwa hiyo ni muhimu tunahamasishana. Ndugu zangu, kama mko karibu, mrudi muje tuje tuhesabiwe katika maeneo yetu, kwa sababu sisi tuko wengi. Kama tuko wengi, tuonekane wingi wetu. Tusiseme sisi tuko wengi lakini tunaonekana wachache. Halafu tunalalamika hapa hapa na hapa na umeme, hapa hapa na maji, hapa hapa na nini. Yote haya yatasaidia tukiwepo sisi wenyewe katika maeneo yetu kuamkia tarehe 23 Agosti 2022 ili kuweza kupata haki yako ya msingi, haki yako ya kikatiba.
Wakati tukiwa tunazidi kuendelea na meseji zinaendelea kutumwa, lakini pia na simu zishaanza kupigwa hapa. Tutakuja kupokea simu mara baada ya kutoka hapa. Meneja, nadhani umesikiliza kwa makini kile ambacho anakijibu mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba ambaye Bi Salama Mbaruku Khatibu. Tunazungumza mawili matatu katika kuelekea siku ya sensa ambazo zimebaki siku 9 tu, ni siku chache. Na pengine sasa kwa upande tumeshuhudia mkoa sasa umejiandaaje hasa siku hiyo hiyo, hali itakuwaje? Tukiangazia kwa upande wa Tanzania bara, wanafunzi wamefunga mpaka lipite zoezi la sensa. Upande wa mkoa wa Kaskazini pengine siku hiyo utaitumiaje na itakuwaje hasa kwa wanafunzi hawa, na linaonekana kundi hili kusahaulika zaidi?
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji, kwanza mimi niseme kwamba watu waondoshe hofu. Watu waondoshe hofu. Muda ukifika watabakia katika maeneo yao. Muda ukifika watabakia katika maeneo yao. Lakini pia kwa mujibu wa hii sensa hii dodoso, wako watu ambao wako katika makambi. Watahesabiwa kwa mujibu wa eneo ambalo walilo.
Tuna askari, tuna wanafunzi ambao wako boarding, tuna watu mbalimbali ambao tunaita nuclear family, ambayo watu watakuwa wako kwa wingi zaidi katika lile maeneo yale.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wa makarani wa sensa watakwenda kuhesabu.
Mm.
Lakini zaidi niseme kwenye hili ambalo nalitamka kwamba Tanzania bara wamefunga, na sisi tunatarajia kwamba kwa kipindi hicho wanafunzi wetu watakuwa wako majumbani.
Mm. Mm.
Na kama kutakuwa kuna dharura ambayo pengine ni ya kiserikali, serikali itatoa tamko ili kuona kwamba hatua za dharura zinachukuliwa dhidi ya kuhakikisha kwamba, kwa sababu suala hili ni la kitaifa, na kama ni la kitaifa, viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar wanapambana kuhakikisha kwamba watu wote wahesabiwe.
Mm.
Na sisi wenyewe tunatoa wito kwamba watu wote wahakikishe kwamba wamehesabiwa, asiachwe mtu ambaye hajahesabiwa. Kwa hiyo kwenye hili serikali lina mtazamo wake, na mtazamo wake ni mtazamo chanya wa kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa katika eneo lake.
Mm.
Na kwa wale ambao hawatakuwepo katika ile eneo, kwa mfano asubuhi yeye kaenda kwenye shughuli, ana shughuli nyingine yoyote ya umuhimu, kwa sababu lazima kuna watu watakuwa wametoka, lakini kinachohesabiwa kalala wapi? Kwa hiyo kuamkia usiku ule amelala wapi? Kwa hiyo taarifa zile, hata kama atakuwa yeye hayupo, kaondoka kwenye mazingira ambayo tunasema kwamba ya kiuchumi au ya kibiashara, kwa sababu lazima kuna watu watatoka, lakini mkuu wa kaya atatoa taarifa sahihi za watu ambao wamelala pale.
Kwa hiyo hapo hapo mheshimiwa, kumbe si lazima familia yote ibakie pale. Ni mtu tu mmoja kiongozi anaweza kuweka dokumenti zote kuweza kuhakikisha kwamba wote wameingia kwenye nani.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji niseme kwamba hii sije ikawa kikwazo kwa sababu ina maana kwamba watu wote wasifanye shughuli zao, watu wote wasiende wakatafuta maisha, watu wote naomba tufahamu wananchi, hili suala ni jepesi zaidi. Na tangia jana wananchi wamekuwa wakielimishwa nini ambacho kinatakiwa ndani ya kaya, kwamba lazima wajulikane mkuu wa kaya ni nani, kwa jinsia zao, kwa umri wao.
Mm.
Tumeelewana vizuri.
Mm.
Lakini pia tumetakiwa kujua idadi ya watu ambao wamelala pale kwa mujibu wa umri wao, basi nao watakuwa wanajulikana, kwa sababu vyeti vya kuzaliwa wanavyo, na mzazi hana cheti cha kuzaliwa, anajua nani kamzaa mwaka gani na nani kamzaa mwaka gani. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi hasa wao kuweza kupata taarifa sahihi.
Mm.
La msingi watu wafahamu kwamba atakayehesabiwa ni yule ambaye kalala katika eneo husika ambalo watahesabiwa.
Mm.
Huku tunaona kwamba tayari mkoa umeanza kuweka matamasha maeneo mbalimbali. Mnaona kwamba sasa lengo litaweza kufikia kupitia matamasha?
Malengo yetu ni kwamba yafikiwe.
Mm.
Malengo yetu kwamba wananchi waweze kupata taaluma. Lakini pia ushajihishaji huu ni kuona kwamba kila jambo linakwenda kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu niseme kwa wananchi hata wakisema kwamba sisi hatujafahamu hii sensa, kwa mfano kama hapo mnavyouliza ile swala neno, ina maana watu walale pale pale, waamke pale pale, wasiende wakafanya shughuli yoyote.
Mm. Mm. Mm.
Kila mmoja na uelewa wake.
Kabisa.
Na inaweza kaja ikawa ni kero wakasema si bwana, sensa gani?
Mm.
Sensa ni ya watu na makazi. Kwa maana hiyo yule ambaye atakuwepo pale lazima awe na taarifa sahihi za watu wote ambao wameishi pale na wale ambao wamelala pale.
Na.
Kwa sababu gani? Yeye ndo ataulizwa, mmelala watu wangapi? Tumelala watu 6. Wa kwanza, mtu wa kwanza atasema ni baba. Kwa mfano baba kaondoka, mama atakuwa na jukumu la kumjibu karani wa sensa.
Mm.
Tena ajibu taarifa sahihi, asivurunde. Kwa sababu atakapojibu taarifa sahihi ndizo zitakazosaidia katika mipango ya maendeleo ya taifa, ya kiwilaya na mkoa.
Mm. Mm.
Na haya yote tunaiona faida yake na madhara yake, kwa sababu mwaka 2012 tumesema madhara yalikuwa yepi na faida yake ambayo kwa sasa tunayoipanga, mkakati wetu ni upi? Tunasema kwamba mkakati wetu sisi watu wote wahesabiwe, na tunatoa wito kwamba makarani wetu kwamba watafika maeneo yote. Mtu hajahesabiwa atoe taarifa. Atoe taarifa, namba zetu sisi tutaziweka free ili kila mmoja akiona kwamba hajahesabiwa apige simu. Hana uwezo wa kupiga simu atume message ili tuweze kuwasiliana. Na sisi tutapita huko kuona kwamba je, hali ikoje, uhalisia ukoje wa watu ambao bado sasa mchakato unaendelea, wajue kwamba mchakato unaendelea, mimi sijahesabiwa, lazima uhesabiwe.
Mm.
Msikilizaji, naona muda unatuacha mkono na message ni nyingi, lakini msikilizaji, tunakupa fursa uweze kutuma ujumbe mfupi au piga simu.
Mm.
Lakini kikubwa ambacho tunazungumza ni tunaenda kama kuna tatizo, hatutaki kuleta mambo ambayo yanaweza kututoa kwenye lengo letu. Kikubwa tunazungumzia sensa.
Mm.
Kama
Yani eh,
Leo mimi niseme tu kwamba kama watakuwa wana mambo mengine, utaratibu ambao nimejipangia mimi Ni Alhamis, lakini Alhamis sasa ndio imepangwa kwamba ni siku ya kusikiliza kero za wananchi.
eh, eh.
Endapo kwamba mimi nitakuwa nitapata muda, ikifika saa 10 mimi nitakuwa nakimbilia Radio Jamii ili wananchi na wao waweze kueleza yale ambayo wanataka kunieleza mimi mkuu
Walete kero zao kuleta.
Naam, tunakupongeza.
wao.
Safi sana. Kwa hiyo
Na pengine msikilizaji kupitia namba 0779974974, hiyo ndio namba ya kuweza kutupigia simu, lakini pia endelea kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia namba hiyo hiyo ambayo nimeweza kukutajia. Nianze kupokea simu hapa ambayo imeweza kufika katika laini. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam, hali.
Nzuri kabisa. Ni nani na upo wapi?
Naongea na Ali Rashid Omar kutokea maeneo Maziwa Ng'ombe.
Nani?
Ali Rashid Omar.
Ali Rashid kutoka Maziwa Ng'ombe. Pengine karibu, swali lako ni lipi au mchango wako hasa?
Na mimi nauliza sensa lini?
Sensa ni lini?
asante
Haya, asante sana. Haya.
Mheshimiwa, tupokee matatu.
Tupokee matatu au
Labda tumjibu tu hapa kwamba ameuliza ndugu yangu mtoto wangu mpendwa kwamba sensa itakuwa ni lini.
Sensa ni
Kwanza mimi nikushukuru sana ndugu Ali Rashid Omar kwamba unatusikia vizuri huko Maziwa Ng'ombe. Maziwa Ng'ombe oye.
Oi.
Sasa niseme tu kwamba sensa itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Na makarani wetu watafika kuja kuhoji na watakuwa na madodoso ambayo tutatumia kitu kinachoitwa kishikwambi. Kwa hiyo itakuwa ni urahisi kwa sababu wewe ukiingiza taarifa yako moja kwa moja inapatikana, ili kuona kwamba hakuna tena uje ukae kitako, Ali Rashid alisema vipi? Ali Rashid anakaa wapi? Wewe tayari itakuwa taarifa zako zishakusanywa na tayari wewe utajulikana kwamba umehesabiwa.
Kwa upande wa meseji, lakini pia unaweza kuendelea kutupigia simu kupitia namba 0779974974. Nipokee simu nyingine hapa katika laini.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, nani na upo wapi?
Ni sauti ya Mama Hamisi maeneo kwa joto.
Karibu sana Mama Hamisi, mchango, swali lako ni lipi?
Asante. Mi mchango wangu ni huu. Sensa ni kwa ajili ya watu na makazi yao, na hii ni kwa faida ya wananchi na maeneo yao katika suala la kuleta maendeleo na kumudu mahitaji yao yote ya lazima. Lakini wanasema kwamba sensa itawahusu wale wote ambao wamelala au kuamkia usiku wa hiyo sensa yenyewe. Na kwa mazingira yetu ya Micheweni, watu wengi ni watu wadogo na watu wa shughuli ambazo ni za kuhamahama. Je, hii haionekani kwamba itatupelekea vile vile kukosa haki zetu za msingi, isipokuwa mtu ahesabiwe kwa mujibu wa familia yake na kaya yake?
Mama Hamis, kabla huja nini, kwa hiyo unafikiria watu walio Dago, je, wao na wao watahesabiwa au sio?
Watahesabiwa, lakini watahesabiwa kwa mazingira mengine, itakuwa hawaishi kwenye shehia ya Micheweni au kwenye jimbo la Micheweni. Kwa mfano watu walioko kwenye Dago, je, si watu wa Micheweni?
Asante, asante Mama Hamis, mkuu wa mkoa anakuhitaji baadaye.
Asante sana Mama Hamisi
Joto.
kwa joto.
Kwa joto tupokee simu nyingine au tutakuwa tupokee simu nyingine katika laini hapa.
Kwanza mi
Mwambie babu.
Safi. Asalamu alaikum. Naona hakuwa tayari, lakini tuambatanishe na swali hili lililoulizwa kupitia meseji. Nauliza watu nipokee tena simu katika laini. Halo, katika laini. Halo, naona huyu hajakuwa tayari.
mpe fursa nyingine.
Huyu anasema anauliza hivi watu wanatakiwa wafanye nini siku ya tarehe 23, japokuwa hajaniandikia ni nani na yupo wapi. Huyu anasema kaka, mimi namwambia mkuu wa mkoa kwamba boma langu halijaekewa namba by Yusuf Muhammad, hajaniandikia unapatikana wapi, lakini anasema mimi nampongeza sana mkuu wetu wa mkoa kwa kutuelimisha, kwa sababu kulikuwa na wengine hawana elimu. By wa Maziwa Ng'ombe ndipo anapopatikana. Lakini huyu anasema kaka, mimi sijawekewa namba by Yusufu Muhammad, mtaa wa Msasani ndipo anapopatikana huyu ambaye hajawekewa. Lakini huyu anasema nimsome kama Muhammad Omi Maziwa Ng'ombe, mimi swali langu wa Tanzania wote. Ngoja tupokee simu nyingine hapa. Halo, katika laini.
Naam, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jaribu kupunguza sauti yako ya redio ili tuelewane.
Haya, asante, asante, asante.
Naam, karibu sana. Ni nani na upo wapi?
Mimi ni mwalimu Akida hapa ndani ya Sebda.
Naam, Mwalimu Akida, karibu sana. Swali lako pengine mchango ni upi na ushauri? Karibu.
Ni mchango wangu huko kwenye hayo mambo ya sensa, nilikuwa naulizia tu. Hii sensa tumeambiwa itaanza tarehe 23. Tena muda wake usiku, sio?
Asubuhi.
Asubuhi.
Au usiku vipi? Wakati mwingine sie tuoga
Ni asubuhi, ni asubuhi nadhani. Ni asubuhi.
Yani ulichokifahamu kwamba watahesabiwa usiku au watahesabiwa asubuhi?
asubuhi eh? Ah, pia usiku.
Ni asubuhi.
Ni wale ambao wamelala usiku kuamkia sensa.
Ah, asante sana mheshimiwa, shukurani. Mimi nilikuwa naulizia tu haya
Haya.
Haya,
mambo ya hii sensa. Sisi tunataka kuhesabiwa, hata lazima tukae sote au atakia kutiwa nyumbani tu, japo ni mmoja atosha, akipiga wale watu wake.
Haya.
Shukran.
Haya, asante sana.
Mzee Akida kutoka Sebdawa.
Nadhani tuliweke sawa hili. Pengine na mkuu wa mkoa ataliweka sawa. Nadhani ni ile watu wanatakiwa walale kuanzia tarehe 22 nyumbani ili kuamkia tarehe 23. Ndio sahihi kabisa.
Ni sawa, ni sawa.
Ngoja haya, tunapokea simu nyingine hapa katika laini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa faida ya wasikilizaji, ni sauti ya Hamad Abdallah Chande, wengi wanamfahamu kwa rais wa Korea Kaskazini ndani ya Micheweni.
Wa alaikum salam.
Habari ya mjengoni hapo.
Mambo mazuri kabisa, Rais wa Korea.
Tunashukuru.
Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Swali lako ni lipi?
Swali langu mimi na mheshimiwa ambaye kwamba linamgusia.
Korea
Naona kaondoka kwenye laini. Basi jaribu tena.
naona tumpe muda aweze
Hakuna sehemu nyingine.
Na zipo lakini pengine tujibu alafu baadaye tutakuja kuendelea.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wale wote ambao wamewahi kupiga simu na wale ambao wametuma message kwenye suala hili ambalo tumesema kwamba wasiwasi kwamba watu watakaohesabiwa ni siku gani, ni wale ambao watalala katika eneo husika kuamkia usiku wa tarehe 23. Wewe umelala pale tarehe 22, tarehe 23 utahesabiwa katika eneo lako. Na ukiona kwamba karani hajafika, usije ukasema mbona mimi hajaja karani. Karani hata kama itakuwaje, lakini karani hata kama itakuwa kwa vyovyote vile, lakini lazima afike katika eneo lako uhesabiwe. Na watakaotolewa taarifa ni wale ambao watalala katika lile eneo husika kwa siku ile ya tarehe 23. Kwa mfano karani hajafika tarehe 23 katika eneo lako, kuna mtu kaongezeka tarehe 24, watakaohesabiwa ni wale ambao walilala tarehe 22 kuamkia tarehe 23. Hao ndio ambao watahesabiwa. Lakini pia mmeuliza kwamba je, katika hili suala ambalo ni la sensa, watakaohesabiwa, je, watu wote wakae pale warundamane, wasiondoke pahali popote, kila mmoja akae pale amsubiri karani? Kama mtu mmoja kaondoka ambaye ni mkuu wa kaya, msaidizi mkuu wa kaya kama mama, atatoa taarifa sahihi. Atakayebaki lazima awe ana taarifa sahihi, kwa sababu hatuwezi tukasema kwamba ondoka wewe mkuu wa kaya, lakini atakayebaki akawa yeye hajui chochote, hana taarifa yoyote ya kaya, hiyo itakuwa lazima ubaki. Lakini kwa mfano msaidizi wako mama ana taarifa sahihi za eneo lile la mtu, la watu wale, basi anaweza wewe ukawa nini. Lakini tunacho kihitaji zaidi kama ni mkakati, ni bora ukawepo ili ukaweza kutoa taarifa sahihi ndani ya kaya yako.
Na tupokee simu nyingine hapa katika laini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam, nani na upo wapi?
Korea.
Asante sana, umenikata kwenye line. Naitwa Ahmadi na Abdalla Chande KM Korea, lakini swali langu nauliza, ile siku ambayo kwamba itakuwa ni siku ya tarehe 23 na ndio siku ya sensa, watu wote watahesabiwa kwa siku moja ama kutakuwa na utaratibu wa shehia kwamba tarehe 23 siku hii ni huku, tarehe 24 ni huku, au wote itakuwa ni siku moja? Yaani ndio swali bado sijalipatia ufumbuzi, mheshimiwa.
Haya, nikushukuru na nadhani tupokee simu nyingine hapa.
Swala mazuri.
Naona haya katika laini.
Naona zinaruka simu hapa, lakini hakuna tatizo, ngoja nipokee simu nyingine hapa. Naam, katika laini ya msikilizaji. Halo, katika laini. Naona hayupo tayari, ngoja tumkate kwanza. Naam, Mkolea kauliza.
Asante sana ndugu Hamadi Abdalla Chande, rais wa Korea. Hongera sana kwanza rais wa Korea, kwa sababu unafuatilia mambo mengi. Ametaka kujua kwamba siku ya sensa ambayo watu watahesabiwa siku moja au kutakuwa na makarani watakwenda shehia ya Sebuda, watakwenda shehia ya wapi Micheweni, wende Majenzi, eneo jingine ambalo kama shehia nyingine watakwenda siku nyingine. Lengo la makarani ambao wamewekwa ni kuhakikisha kwamba kila karani anafika katika eneo na atakuwa katika kila shehia, watakuwa wapo makarani, kwa sababu kuna namba maalum ya makarani ambayo imewekwa kwa kila shehia na kuna namba maalum ya makarani ambao wamewekwa kwa kila eneo ambalo kwa kiasi kikubwa kila mmoja atapangiwa nyumba ambazo ataweza kuzifikia. Kwa hiyo kama kwa mfano atakuwa hajamaliza, siku ya pili ambayo atakuja karani atapewa taarifa za watu ambao wamelala tarehe 22 kuamkia tarehe 23, na wasiongeze wala wasipunguze.
Tupokee simu nyingine hapa katika laini.
Halo, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, nani na upo wapi?
Ni Mama Zai kutoka Konde.
Naam, karibu sana kutoka Konde, Mama Zai.
Haya, naomba kuuliza hivi. Kuna siku tunatumiwa mjumbe kama hivyo ya kuhamasisha kama pesa na watu na makazi, ni lazima tushiriki, tutoe mashirikiano. Miongoni mwa waliosema kama ni mtu awe na kielelezo chake kama vile cheti cha kuzaliwa. Sasa kuna wengine vyeti vya kuzaliwa hawana, lakini taarifa zao wanazijua. Hiyo itafaa au lazima wawe na cheti cha kuzaliwa?
Shukrani.
Haya, tukushukuru sana kwa swali lako zuri. Nadhani litajibiwa na mkuu mwenyewe. Yupo mahiri hapa kuweza kuhakikisha kila mmoja anajibiwa swali lake kupitia namba 0779974974. Nipokee simu nyingine hapa katika laini. Halo, katika laini. Naona hayupo tayari. Katika laini nyingine. Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Jaribu kupunguza sauti yako ya redio.
Okay. Unaongea na dogo wetu kutoka Chuo mjini hapa.
Dogo Hechi, karibu sana. Pengine swali lako, maoni ni twende.
Langu kuhusu kusema hii siku ya sensa, yani kwenye nyumba tutoke sote au akishabaki mmoja ndo tayari huyo amebaki?
Haya, nikushukuru sana. Nipokee simu nyingine, nadhani litajibiwa hilo swali katika laini.
Lishakuwa lishajibiwa.
Halo? Jaribu kupunguza sauti yako ya redio ili tuelewane. Naona hayupo tayari kuzungumza. Haya. Naam.
Naona
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji niende kwa Mama Zai kutoka Konde. Yeye amesema kwamba kuna mijumbe mbalimbali ambayo inatolewa kuhusu swala zima la sensa, na mijumbe hiyo ambayo inakuwa inaeleza kwamba kuwe na vielelezo ikiwemo vyeti vya kuzaliwa.
sense.
Sasa kwa mfano kama hana cheti cha kuzaliwa, je, itakuwaje? Itakavyokuwa ni hivi ifuatavyo. Mimi nimesema kwamba ukiwa na vyeti vya kuzaliwa ni muhimu zaidi, kwa sababu vile vielelezo vitakuwa ni ndio ushahidi tosha ambao utawasaidia makarani wa sensa kuweza kupata taarifa sahihi. Lakini pia kama atakuwa hana, wewe una uhakika kwamba tarehe yake ya kuzaliwa ni tarehe ngapi? Utoe taarifa sahihi. Kinachotakiwa kunalazimishwa kwamba utoe taarifa sahihi. Usije ukadanganya mtu wa miaka 18 ukasema na miaka 7. Mtu wa miaka 7 ukasema na miaka 18. Hivi ni vitu ambavyo kiasi fulani kitaleta kasoro za taarifa sahihi. Na ndio maana wakawa wanasisitiza kwamba kuwe na vielelezo. Hivi vielelezo vitaweza kuonyesha ule ukweli na uhalisia wa lile ambalo mtu wa kaya au mhusika wa kaya anatoa zile taarifa. Kinachotakiwa hapa msisitizo ni taarifa sahihi. Na vielelezo vitakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ile ndio evidence ambayo itaweza kumsaidia yule karani wa sensa kile ambacho anaelezwa na kile ambacho anakiona katika vielelezo vile kuweza kulinganisha na zile taarifa ambazo anazitoa mhusika wa kaya.
Haya, nadhani
Lakini pia kulikuwa na suala la Dogo Heche. Dogo Heche yeye alitaka kujua tu kwamba je, siku hiyo kwamba lazima wakae wote au waondoke wote abakie mtu mmoja. Muhimu kwamba yeye kama atakuwa hana shughuli nzito ni vyema akawepo, kwa sababu mtoa taarifa akiwa mmoja anaweza akasahau kitu, lakini akiwepo yeye mwenyewe ataweza kutoa taarifa sahihi, na atakayebaki kwa pale tuseme kwamba ulazima ni kwamba taarifa zipatikane sahihi. Kwa hiyo wakiwepo wao basi itaweza kusaidia kuweza kupata taarifa sahihi, kwa sababu mtu mmoja anaweza akasahau kitu.
Na bila shaka muda nao umezidi kukimbia kweli kweli, manager, tunauona tumebakiwa na dakika 2 tu, lakini kwa kuwa ndivyo hivyo tupokee simu ya mwisho, lakini pia tutarudi na meseji 2 za mwisho kuwapa nafasi nao hawa katika laini.
Nyingi lakini message.
Halo, katika laini. Naona huyu ameikosa nafasi hii.
Tunaomba uiweze kuifungia minara uweze ili uweze kusoma vizuri.
Tuanze kwenye meseji. Yupo kwenye minara ambayo haisomeki, au sio? Huyu anasema usinipigie simu sasa ili niweze kusoma meseji.
Ifunge minara ili
Huyu anasema anauliza, je, kama mtu hayupo hana haki ya kutolewa taarifa zake by diwani? Hujaniandikia diwani unapatikana wapi? Haya, lakini huyu anasema anyway, simu zinaingia. Itakuwa saa ngapi siku ya kuhesabiwa jamani? Haya, huyu anasema, anasemaje? Huyu anasema tunawatangazia wote, mimi namuunga mkono mkuu wa mkoa kwa kuweza kutuelimisha. Asante sana Juma. Lakini huyu anasema nauliza katika hivyo kuhesabiwa kwa nini, na tujue hasa kwa nini tunahesabiwa. Hujaniandikia ni nani, unaitwa nani na uko wapi, kwa nini tunahesabiwa? Kauliza swali hili nalo nadhani tutamatishie hapo.
hakusikiliza mwanzo.
Lakini mmoja anauliza vipi siku ya kuhesabiwa itakuwa ni siku moja tu au zaidi? Na hiyo ndo nadhani kashalijibu meseji hilo, lakini haya, na muda nao si rafiki. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji niseme hata hii minara ambayo sasa hivi hawapati mawasiliano vizuri, wakihesabiwa inaweza ikaja ikaleta faida ya kuweza kupata minara zaidi ya hiyo ambayo pengine ni athari sasa. Lakini kwa upande mwingine anasema je, kuna kama mtu hayupo kwenye kaya kwa siku ile ya tarehe 23 anaweza akahesabiwa? Narudia tena ndugu wananchi, wasikilizaji wa Radio FM Micheweni, kwamba watakaohesabiwa ni wale ambao wamelala usiku wa tarehe 22 kuamkia siku ya sensa, ndio ambao watahesabiwa. Hatutomchukua mtu yuko Mombasa, yuko Kilifi, yuko Unguja ukamhesabu pale katika kaya kwa sababu tu yeye pale ndio kwao. Hapana, aliyelala pale ndiye ambaye atakuwa na haki ya kuandikishwa katika siku ile ya sensa. Lakini jengine anauliza kwamba, nauliza kwa nini tunahesabiwa? Tunahesabiwa ili kujua idadi ya watu waliopo katika maeneo yetu ya mkoa wa Kaskazini Pemba kwa ajili ya kuweka mipango ya maendeleo ikiwemo suala la elimu, afya, maji, miundombinu ya umeme, lakini pia katika huduma mbalimbali za kijamii ili ziweze kuwasaidia wananchi. Kwa sababu hata kwenye nyumba yeye mwenyewe anajua anapika kilo 1.5 kwa sababu muna watu wangapi, na anapika kilo 5 kwa sababu muna watu wangapi. Suala la kuhesabiwa ni suala la msingi, na hili linaweza kutuwezesha sisi kuweza kupanga mipango ya maendeleo ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu, ndani ya taifa letu. Lakini huyu mwingine anasema vipi kuhusu kuhesabiwa? Yaani kwamba watahesabiwa tarehe 23 tu au watahesabiwa na siku nyingine? Mimi niseme kwamba siku ya sensa ni tarehe 23. Karani wa sensa kazidiwa hakufika pale, atahesabiwa tu kwa sababu lazima ahesabiwe. Lakini lengo ni kuandikishwa tarehe 23. Nyongeza ya siku itakuja pengine kama karani hakumalizia taarifa zake, anaweza akaja kwa ajili ya kuweka taarifa sahihi katika eneo lake.
Na tuseme kwamba hapo ndo tunaweka kituo, lakini kabla hatujaweka kituo, manager unalo na lakini pia na mkuu mwenyewe analo la kuzungumza la kuweza pengine labda
Kama kikubwa tu tumpe mkuu, bwana shikio halichukua halipiani kichwa, kwa vile leo yupo mwenyewe tumwachie tu, lakini kikubwa ndio hicho ambacho kimezungumzwa, kwa sababu Tulikuwa tunapita katika majimbo hapa kisiwani Pemba na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama ambavyo amelisema, nimeona kwamba Micheweni tuko nyuma.
Mm. Mm.
Kuna majimbo mengine Micheweni anapokea milioni 18 wakati watu wanapokea milioni 50, 100.
Mm.
Kwa hivyo ni kuona kwamba ile idadi yetu imeonekana ni ndogo.
Mm.
Kwa hivyo kwa vile leo yupo mwenyewe, sitaki nizungumzie kubwa, lakini ni kutoa mfano hapo ambalo limeniuma na mimi kuona kwamba watu kumbe wanajitokeza katika vitu muhimu.
Mm. Usizungumze sana. Wanajitokeza wenyewe. Mm.
Sensa ukihesabiwa ni kitu muhimu, tujitokezeni tuhesabiwe, hizo zile na sie tuende kwenye mfuko wetu ufike milioni 100 ili matatizo yetu madogo madogo yaweze kuondoka, kwa sababu tukipata milioni 100 mara tatu, tuambie kwenye jimbo la Micheweni, sisi tumemaliza tatizo zetu.
Mm. Na pengine ukiwa umetamatisha hivyo na muda si mrafiki sana, tumwache amalize, lakini wakati akitoa neno la pengine wito na pengine ugusie kabisa hasa kwa hivi visiwa vilivyopo katika mkoa huu na vyenyewe vitafikiwaje hasa ili kuhakikisha na wao wanapata haki yao ya kuhesabiwa.
Ushauri.
Asante sana ndugu mtangazaji, na kwa niaba ya wasikilizaji nishukuru sana kwanza kwa wale wote ambao walishirikiana nasi katika kutusikiliza kwenye hili la uhamasishaji wa sensa katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba, ikiwa ni matayarisho kufikia leo ambapo leo tumebakiwa na siku 9.
Mm.
Kwenye hili niseme tu kwamba tulimsahau ndugu yetu Yusuf, dogo Yusuf huyu wa Msasani, ambaye anasema kwamba nyumba yake haijapewa namba, boma lake halijapewa namba.
Mm. Mm.
Nikuombe sana unisubiri tu, kwa sababu sasa hivi nikitoka hapa Radio Jamii mimi nitakuja zangu ili nipate kuambia tu hawa makarani wa sensa na pamoja na hawa ambao ndugu zetu ambao wanahakiki swala zima la post code waweze kuja katika eneo lako. Kwa hiyo naomba unisubiri hapo, mimi sasa hivi nitapita, kwa sababu nikimaliza tu kipindi mimi narudi.
Mm.
Kwa hiyo nikuone ili nione hilo eneo ambalo halijawekwa namba.
Mm.
Lakini kwa upande mwingine, kama ulivyozungumza juu ya swala zima la uhamasishaji hasa katika maeneo ya visiwa, tumekuwa tukifika katika maeneo ya visiwa.
Mm.
Moja ambalo mheshimiwa alifika ni eneo la Kojani, lakini niseme kwamba kwa kipindi hichi tumekusudia maeneo yote ambayo tutayafika, kwa sababu hivi juzi tu kulikuwa na swala zima la utoaji wa dawa katika eneo la Fundo.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo pale walikwenda mashehe mbalimbali, lakini pia katika mashehe wetu walilizungumza suala la sensa na wakaeleza umuhimu wa sensa, wakaeleza athari ya mtu ambapo hatohesabiwa kwa siku ile ya sensa.
Mm.
Kwa hiyo visiwa hivi vilivyobaki sisi tutafika ili kuona kwamba haya maeneo ambayo tumeyakusudia yaweze kufikwa. Lakini niseme kwamba pia katika yale maeneo ambayo ni tengefu, yamejitenga zaidi, niseme tu kwamba wafahamu kwamba kwa siku ile lazima na wao wahesabiwe.
Mm.
Na kubwa zaidi ni kuwapa mashirikiano makarani wa sensa, kwa sababu wakitoa mashirikiano anaweza akasema hapo mbele pana nyumba ambayo haijafikwa, na yule akifika pale akaweza kwenda kuifika ile nyumba.
Mm.
Lakini wakiwa hawakutoa mashirikiano pia itakuwa ni madhara, kwa sababu itakuwa inawasaidia kupungua yale malengo ambayo yamekusudiwa na serikali kuonekana kama ni wachache, kwa sababu tu hawakutoa mashirikiano kwa makarani wa sensa.
Mm.
Kwa hiyo wito wangu niseme tu kwamba ndugu zangu, tuhakikishe kwamba wale watu wetu ambao wanaona kwamba hapa sisi suala hili la mkoa wa Kaskazini Pemba sasa hivi ni kuleta maendeleo, washiriki. Kama yuko Unguja, yuko Mombasa, yuko Kilifi, ndugu zangu wengi niseme kwamba tunapenda kwenda Ago, lakini ni vyema tukaja tukahesabiwa. Mkihesabiwa katika eneo la watu, watakaofaidika ni wale ambao mmewahesabia. Kama wewe uko Kilifi, utahesabiwa Kilifi, hutohesabiwa Shumba wala Makangale wala Maziwa Ng'ombe wala Kiumbuyuni. Utahesabiwa kule katika eneo ambalo litakukuta sensa. Kwa hiyo ina maana kwamba ukiondoka wewe kwenda kuwasaidia watu kuhesabiwa, lakini eneo lako wewe huji kuhesabiwa, ndio yatakuwa ndio yale ambayo tuliyakataa 2012.
Mm.
Nitoe wito kwa sasa, niseme tu kwamba mumeletewa salama, maana yake ni amani. Na kama ni amani, sitaki shari.
Mm.
Mimi sitaki shari. Tuhakikishe tu kwamba tunatoa mashirikiano kwa serikali, mnatoa mashirikiano kwa serikali ya mkoa pamoja na wilaya na shehia, ili kuona kwamba watu wote wanahesabiwa. Ni muhimu tuhesabiwe. Mkoa wetu wa Kaskazini Pemba tunasema kwamba sensa ya watu na makazi ni maendeleo endelevu ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba.
Bwana, sensa ya watu na makazi ni maendeleo ya endelevu ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Endelevu ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Asante sana, na yeye anajiita ni Salama na mkoa wake ni Salama kama jina lake. Bwana, tuseme hatuna la ziada, na nikukumbushe tu kwa leo tumezungumzia matarajio ya matayarisho ya sensa ya watu na makazi mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo tulikuwa naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bi Salama Mbarouk Khatibu, ambaye tumeweza kuzungumza mengi zaidi hasa kwa saa nzima. Lakini pia ulikuwa na mimi Esau Simoni Karukubila, lakini msimamizi wangu bosi hapa alikuwa Ali Masudi Kombo. Kwa pamoja tuseme tukushukuru sana kwa wewe ambaye umetenga muda wako kwa kusikiliza, lakini pia kwa kupiga na kutuma ujumbe mfupi wa maandishi. Tukutakie usikilizaji mwema wa vipindi vingine, na nikujuze tu kwamba salamu za jioni njema ndio wakati wake unaingia hapa, na tuishakula dakika 7 hivi, lakini Saidi anakuja hapa kukuweza kukujuza mengi zaidi yanayotokea katika kipindi hiki. Asante sana na usikilizaji mwema. Usikilizaji mwema. Usikilizaji mwema. Usikilizaji mwema. Usikilizaji mwema.